Nataka kumshona ngumi, nikamwona ni faza. Vipi mzee, mbona shika kiuno? Akaambia natafuta shanga.
Bana, mambo vipi mwana michezo? Karibu tuzungumze michezo. Hii ni Beca Onlinetv. Mimi ni mtani Jokta, ni fancy reporter. Nimemtembelea Mchome Mapovu kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo. Bana Mchome, mambo vipi?
Bwana, kwanza leo umekuja siku yangu. Leo na furaha, nashukuru Allah tabaraka wa taala, nimerudi Instagram.
Ndio.
Leo na furaha sana mwanangu leo.
Na furaha yako naiona.
Leo na furaha, nashukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Mchome, unapenda sana kwenda kutazama mechi za Yanga. Nilikuona pia mechi dhidi ya Mashujaa ulikuwepo, lakini mechi za Simba kwa sasa sikuoni. Shida ni nini Mchome?
Cha kwanza, mechi za Yanga zinanipa sana content. Yaani navyoenda kuijenga Simba, nikitolea mfano Yanga, lazima niwe na ushahidi kwamba Yanga anavyofanya build up ya goli anaanzia hapa na kuja hapa. Lazima uwepo uwanjani ushuhudie hicho kitu. Kocha anafanyaje sabu? Uwezo wa kocha ukoje? Huwezi kuhadithia hivyo vitu kama unaangalia kwenye TV. Kuna matukio mengine kwenye TV huyaoni kama ukiwa uwanjani. Ndio maana mimi mechi za Yanga naenda. Alafu pili, sio mimi kijana. Kuna mambo mengi uwanjani.
Yapi?
Kuna mali safi sana mule ndani. Yaani kuna kama ukikaa pale VIP KMC, yaani kuna mali zinapita moyo wako mwenyewe unafarijika yani.
Kuliko za Simba?
Mademu wa Simba wanaendesha bodaboda wale.
Bana Mchome, usajili Simba wanaendelea kufanya usajili kwa ajili ya maboresho ya kikosi. Nadhani umeshuhudia maingizo ambayo yanaingia kwa sasa. Tuanzie hapo. Ni maingizo ambayo yanaenda kuisaidia Simba moja kwa moja.
Mi kwangu mimi Mchome Mapovu bana, kama shabiki lialia wa Simba, naona huu usajili ni wa kumalizia msimu tu. Lakini sio usajili kwa niaba ya kutengeneza timu au usajili wa kuandaa future ya timu. Huu usajili sio wa kwenda kuchukua hata kikombe cha CRDB.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu aina ya maingizo yanayoingia kwangu mimi, kwa macho yangu naona hayaendani na timu inavyohitaji. Kwa sababu unamsajili Clatous Chota Chama. Chama mimi ni mwanangu sana, namkubali, lakini waga sometimes na mchana, kwa sababu anapokuja pale Simba sio mwana tena, ni mfanyakazi wetu. Chama umri umeenda sasa hivi, ana miaka 34, sio 35. Chama anataka mpira wa nafasi. Kakupa, katengeneza V, katengeneza draft, yani zile draft za ta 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 ta. Umeelewa? Unamsajili namba 10 wa kusimama na kubuild up mashambulizi kwa muundo wa pasi, si ndio? Mchezaji unaenda kusajili tena winga Libasse Gueye. Libasse Gueye ukimwangalia kwenye pichi ni winga anayetembea. Yaani anafunguka turbo huyu. Umeelewa vizuri? Ukimsajili na Chama ina maana usajili wake automatic unapishana hapo. Kwamba kwenye matukio hawezi kwenda sawa. Huyu yuko slow, huyu yuko fast. Umeona tofauti nyingine hiyo? Kwa hiyo yule inabidi apate wachezaji ambao anaendana nao. I don't know, labda kwa sababu usajili unaendelea wanaweza wakasajili wengine ambao wanaweza wakaendana na mfumo, lakini mpaka sasa hivi bado Simba ile ya maziwa na asali bado haijatokea bado.
Ameshusha winga mwingine hapo anaitwa Oula.
Yule mchezaji nimesikiliza mijadala sana. Yule mchezaji rekodi yake hana tofauti na yule aliondoka, nani huyu Star Boy wa Kenya, Bajaber.
Bajaber.
Ni pancha inayotembea. Waache kuzugazuga, sio alicheza na Pacome, sio kipindi anacheza Pacome alikaa benchi, si yule mchezaji hajawahi kuwa MVP wa Ivory Coast. Lakini Pacome amekuwa. Kwa yule mchezaji kwanza ni free agent kwa taarifa nazozisikia, kwa tetesi zilizopo mtandaoni kwamba wamemtoa sehemu ambako hana timu. Sasa toka lini mchezaji mzuri akakaa uraiani? Wewe niambie.
Si majeraha?
Kwa hiyo tumeenda kusajili mgonjwa au ni kiwango kidogo? Kwa sababu kama kweli alikuwa anamuweka bench Pacome, hivi Pacome leo akiondoka Yanga anakaa mtaani? Tujadili tu kiharaka haraka.
Kama atapata majeraha eh?
Habari za majeraha, wapo watu wanapinga kwamba hana majeraha. Sasa kama hana majeraha, kwa nini alikuwa hana timu? Ina maana kiwango chake ni kidogo.
Kama alikuwa ni mgonjwa, tukubaliane tumesajili mgonjwa. Kama sio mgonjwa, basi tumesajili mchezaji mwenye kiwango kidogo.
Kwa hiyo hawezi kuisaidia Simba.
Kuna option mbili tukubaliane. Ni mgonjwa ana kiwango kizuri, star boy Bajaber ameondoka. Ni mzima yuko mtaani hana timu, kiwango chake kidogo. Wenyewe wataamua kutoa majibu hayo, lakini kwa level ya Simba tuliofika kwenda kuchukua mchezaji mtaani, anafanya mtaani beach soka, sio mazoezi ya vilabu mtaani, hapana,
Lakini MCHOME, dirisha dogo hapa ni ngumu sana kuweza kuvunja mkataba wa mchezaji mzuri. That's why labda Simba wameamua kuchukua huyo ambaye hana mkataba na timu yoyote.
so ngumu. Yanga so amemvunja Allan Okello yule,
Lakini kuna mazungumzo yameendelea.
so amevunja mkataba wa Allan Okello Yanga. Mazungumzo ya nani na nani?
Engineer na chairman wa Viper.
Kwa bado anajadili mpaka sasa hivi kuhusiana na yule mchezaji.
Inadaiwa wana uhusiano mzuri, ndio maana Allan Okello amechagua Yanga.
Nisikilize, yule mchezaji na Yanga washamalizana. Ni mchezaji wa wapi? Wa Yanga. Hao mazungumzo yao watajua wenyewe. Umenifahamu? Allan Okello kasajiliwa Yanga dirisha dogo na alikuwa na mkataba. Dupe yule, si Dupe. Ni Dupe. Depu. Alikuwa free agent. So wamemtoa tena kwenye timu. Dirisha dogo kupata wachezaji wazuri inawezekana. Sema tatizo sasampa unayo. Una financial muscles ya kuvunja mkataba. Otherwise ndio utaanza kusema alicheza na Pacome 2020. Hii 2026 unajua.
Unatafuta rekodi.
Wanatafuta rekodi ili mradi tu kumpa thamani usajili uliofanya, kumpa thamani mchezaji unayomiliki naye aonekane mtu.
Mara ya mwisho hapa tunapiga story ukaniambia kwamba tatizo kubwa ambalo lipo Simba kwamba ni mtee au toki wa kutosha. Na taarifa ambazo mimi nazisikia nimezifanyia utafiti ni kwamba usajili huu ambao unafanyika tajiri hahusiki.
Ah, tumekwisha. Sasa kama tajiri hahusiki, nani anasajili?
Viongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa wanachama.
Mwenyekiti wa bodi amekaimu nafasi ya Mo, kakaimu nafasi ya tajiri.
Kwa hiyo usajili anafanya Mangungu.
Mwenyekiti wa Simba ni Mo kikatiba. Mo baada ya kuwa bize alisoma ile risala kwamba katiba inamruhusu kumteua mbadala wake, ndo Magoli. Sasa unasemaje usajili anafanya Magoli na Mangungu, afu Magoli amekaimu nafasi ya Mo, alafu Mo hahusiki?
Anaweza akawepo ila pesa asitoe.
Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi, ambayo bodi ya wakurugenzi iko chini ya wale wajumbe, wenyekiti, si na nani, si wote wako mule ndani. Lakini chairman wao ni mzee wetu huyu nani, Magoli. Na Magoli kakaimu nafasi ya Mo. Ina maana Magoli hawezi kufanya maamuzi bila mwenyewe muhusika. Yaani wewe nimekuambia bana, sikiliza, mimi nasafiri, kaa ofisini kwangu hapa. Sawa? Aje mtu kukopa, huwezi kumkopesha bila kuniuliza mimi. Basi ndio muhusika. Kwa hiyo chochote kinachoendelea, kama Magoli anahusika basi na Mo anahusika.
Ina maana huu usajili ambao unafanyika na Mo pia anahusika.
Kama Magoli amehusika kwenye usajili, Magoli kakaimu nafasi ya Mo, basi Magoli anahusika, Mo yumo.
Hivi kweli Mo anaweza akakubali kutoa pesa kwa ajili ya kumsajili mchezaji kama huyo ambao umemzungumza kwamba amekaa nje kwa muda mrefu hana timu?
Ah, sio kwamba amekaa nje muda mrefu, ila miezi 6 hadi 8 inafika.
Ndio muda mrefu.
Basi kama kimpira ni muda. Mwanangu nisikilize. Kasajiliwa Bajaber, kasajiliwa nani? Wamesajiliwa ni kawaida. Sinategemea na ulicho nacho.
Bana, turudi kwa Simba. Simba amepoteza michezo mitatu ligi ya mabingwa barani Afrika. Amebakisha michezo mitatu. Unaiona Simba ikienda robo finali kulinda rekodi yake?
Robo finali ya klabu bingwa. Amna.
Kwa nini?
Si matokeo umeshasema imepoteza michezo mitatu.
Ipo mitatu lakini mbele.
Ngoja nikwambie michezo mitatu iliyobaki tuna miwili home, alafu tuna mmoja away. Wote hawa watatu wanaona timu ambayo wanaweza wakapata alama 6 ni Simba peke yake.
Hawamuogopi.
Sasa unamwogopa mtu uliyemfunga game ya kwanza? Yaani wewe kama Ahly kamfunga Yanga, tukutana na Yanga ati Ahly amuogope Yanga. Haiwezekani, watacheza.
Anaweza akalipiza kisasi.
Sawa, lakini sio kwamba atalipiza tu kwa sababu Ahly atakuwa anamuogopa Yanga au anakuja yule Esperance atamuogopa Simba, watacheza. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfunga mtu aliyekufunga awamu ya kwanza ana confidence. Kinachosababisha hivi vilabu vya kutoka nje vifanye vibaya ugenini ni confidence. Kwa hiyo kama timu ikija na full confidence ni ngumu. Kwa hiyo mimi sidhani kama itakuwa ni mechi rahisi kwa Simba kumbiti Esperance.
Kwenye ukurasa wako nimeona umemposti mchezaji, umemziba sura, lakini yule anaonekana mchezaji wa Simba. Ni nani yule?
Unajua bana, mimi nimerudi leo mtandaoni. Afu ile picha nimetumiwa sana, ikabidi niulize wadau ni nani? Mbona mnatumia hii picha na shanga nyingi?
Mzee Shanga.
Shanga kibao. Alafu mwanangu, nikupe kitu kimoja. Juu jana nilikuwa niko stesheni. Nimetoka polisi kuripoti, nimeenda stesheni pale, napita nje nipande daladala. Oya, kuna shabiki wa Yanga mmoja akafika ananishika kiuno.
Anatafuta nini?
Baada nakupa za story, baada ya kushika kiuno ananipapasa. Unajua mimi mwanaume wa kanda ya Ziwa. Nikageuka kama Jet Li vile, nataka kumshona ngumi. Nikamwona ni faza. Vipi mzee, mbona unashika kiuno? Akaniambia natafuta shanga. Nilichoka, niliishiwa pawa. Nikamuuliza sasa shanga mimi ni yaani mimi sio vitu vyangu mzee. Akaniambia si shabiki wa Simba umevaa jezi, natafuta shanga.
Kwa mashabiki wa Simba sasa hivi wanavaa shanga.
Sasa hivi wanaitwa wavaa shanga mtaani huko. Yaani ukivaa tu jezi ukaonekana uraiani wanakukagua shanga. Kwa kweli ilihuzunisha sana. Na nitumie media hii kutoa onyo. Shabiki wa Yanga utakaponiona ukinigusa kiuno tunamalizana hapo hapo. Kwa sababu mambo ya shanga mimi sio tamaduni zangu. Nadhani mnanisikia. Watu wavaa shanga mnawajua, kawashikeni.
Bana, ukitoka hapa Mchome uelekeo ni wapi?
KMC kwa Yanga kuangalia burudani wewe, kupunguza sukari.
Kwa Yanga. Anashinda ngapi leo? Ama anafungwa?
Yanga kama Yanga akitumia ile nguvu ya aliyotumia kwa Ahly akaitumia kwa Dodoma Jiji, kuna mkono la nyani hapo.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.